Rais Uhuru Kenyatta ametetea serikali kuu kuhusiana na mzozo kwenye bunge la seneti wa ugavi wa mapato, akisema mfumo wa ugavi unaozuia ama unaozua ubishi ulipendekezwa na Tume ya Ugavi wa Mapato na kwamba serikali kuu haihusiki kamwe. Mtazamaji, rais badala yake ametoa wito kwa viongozi kukoma kuingiza siasa kwenye suala hilo na kutafuta njia ambapo usawa na haki vitadumishwa. Wito ambao umeungwa mkono na naibu rais William Ruto ambaye alisema ukakamavu lazima uwepo na haki katika kaunti zote inapaswa kuhisi kuwa haijatengwa kutokana na mfumo wowote wa kugawa mapato utakaokubaliwa. Huku wanachama wa kamati ya watu 12 inayoshughulikia suala la mfumo wa awamu ya tatu ya ugavi wa mapato ikiwa ingali haijatangaza kauli yake, serikali kuu imekanusha kuingilia suala hilo.
Mi si pesa ya Uhuru ati watu waseme Uhuru ame... Hii formula si ilitolewa na wale watu wa SRC, si imeenda Senate kusema watu wagawe pesa kwa njia ya haki,
Akiongea kwenye jumba la mikutano la kimataifa, Rais Uhuru Kenyatta alikariri kwamba vigezo muhimu vya ugavi wa mapato hutolewa na Tume ya Ugavi wa Mapato na wala sio serikali kuu.
kila mtu apate haki. Kwa nini mwananchi wa Nairobi ati kwa sababu inasemekana ati Nairobi ni mji tajiri, wewe ambao unaishi Embakasi na Korogocho bado unafunga choo kwa karatasi, lakini unaambiwa wewe ni tajiri, huna haki ya kupata pesa. Ukweli na haki utajitokeza, na mimi sitapigana, na mimi sina na mabishano na mtu yeyote.
Maoni yake yalikaririwa na naibu rais William Ruto ambaye alitoa wito kwa kamati ya bunge la seneti inayojadili swala hilo kuafikia mfumo ambao hautagawanya taifa.
We have all agreed it is a constitutional requirement that we review the formula at this point in time. But as we review that formula, we must ensure that we move the country together.
Huku akihutubia viongozi kutoka kaunti za Bungoma, Trans Nzoia, nyumbani kwake katika eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, Ruto alisema bunge la seneti lina uwezo na busara wa kuweza kuafikia kauli ambayo inazingatia vigezo vyote ambavyo vinatilia mkazo idadi ya watu na viwango vya ustawi kwenye magatuzi.
We should make sure that these areas that are largely arid are not disadvantaged by a huge margin, that the losses and the gains should be moderated so that we can move together as a country.
Vilevile maoni kama hayo yalitolewa na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na naibu gavana wa Nakuru Dr. Eric Korir ambao walitoa wito wa usawa kuzingatiwa kwenye ugawi wa mapato, wakidai kuwa shughuli kwenye magatuzi zimekwama.
So I would like to request the Senate, please don't play politics with that formula. Be patriotic, be led by the national interest, look at the populations, give money to the people.
Please pass what is right for Kenya. Let's correct the problems that we have had in before so that we have equity in the regions that we come from.
Haya yanajiri huku seneta wa Narok Ledama Olekina akiashiria kuwa wanachama wa kamati hiyo wanakaribia kuafikiana.